Karibu LusaElimu. Leo tumekuandalia video nyingine ya jinsi ya kutransfer file ama kuhamisha vitu kutoka katika simu yako kwenda katika laptop ambayo unamiliki bila kutumia USB wire. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kwanza endapo tutatoa mwendelezo wa video nyingine. Kwa hiyo ili uweze kutransfer files kutoka katika simu yako na kupeleka katika laptop yako, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho katika simu basi ni application ambayo inaitwa Wi-Fi FTP server kama tunavyoiona hapa juu. Kwa hiyo utaibonyeza. Baada ya hapo uta install hiyo application ya Wi-Fi FTP server. Kwa hiyo utasubiri iweze kuload na kuinstall. Sorry. Itachukua muda mchache kuweza kufanya installation. Kwa hiyo baada ya hapo uta open hiyo application ya Wi-Fi FTP server. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja hapa kwenye neno start, utabonyeza hilo neno start. Ikikuomba permission basi utaweza ku allow kama tunavyoona. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kubonyeza start na ku allow permission ili iweze kupata access kutoka katika simu yako, nadhani unaona hapo kulipoandikwa server URL. Kwa hiyo utakwenda ku copy hichi kitu hapa ambapo kumeanziwa na FTP na hizo namba mpaka mwisho ambapo ni 22 21. Utakopi hiyo address server yote hapo. Kwa hiyo baada ya kuikopi utakwenda kuipaste katika laptop yako. Kwa hiyo mimi nitaiandika pembeni ili niweze kuipaste katika laptop yangu na kuweza kudisplay files za simu zangu ama ya simu yangu katika laptop ambayo ninayo. Application yetu ya Wi-Fi FTP server, tutaingia katika laptop, tutakuja katika this PC, utapanda hapa juu kwenda kuedit, utaondoa hiyo this PC, utapaste ile server URL yako. Baada hapo utabonyeza enter. Kwa baada ya kubonyeza enter, kama tunavyoona folder za simu yako zimedisplay katika laptop. Kwa hiyo hii ni simu yangu. Kwa baada ya kuunganisha, umeona kwamba folder zimedisplay katika laptop. Kwa mfano nataka kutransfer sasa file fulani kutoka katika simu bila kutumia wifi. Kwa hiyo baada ya kuunganisha hivi, nitaingia pale ambapo kuna file ama ni video, inaweza kuwa ni picha ambayo nataka kuihamisha kuipeleka katika laptop. Kwa hiyo nitaicopy, baada ya hapo nitaipaste katika laptop yangu. Hakikisha kwamba baada ya kuicopy una paste katika laptop, kwa sababu pale tu tume display simu katika laptop, lakini faili zote za kwenye simu bado ziko katika simu.